Mimi naitwa Dr. Bruno Peter Minja, ni mkurugenzi wa kampuni ya Marangu Health Service, kampuni ambayo inajishughulisha na bidhaa mbalimbali za afya. Tunayo bidhaa ambayo ni tunauza vifaa tiba na vifaa vyote vya hospitali, lakini pia tunafanya service and maintenance, matengenezo ya vifaa hivyo. Na sasa tunayo bidhaa nyingine mpya ambayo ni tunaratibu safari za kimatibabu ndani au nje ya nchi. Kwa hiyo tunaowasaidia wateja ambao wanahitaji safari za kimatibabu katika nchi ya India, katika nchi ya South Africa na katika nchi ya Kenya kwa kuanzia. Lakini vile vile tunawasaidia wale wateja ambao wanahitaji huduma hiyo hapa nchini kwetu. Tunalo kundi kubwa la wateja kutoka Komoro ambao ndio hasa wamekuwa asilimia kubwa wamekuwa wakipata rufaa kuja huku kwetu kwa ajili ya kupata huduma. Kwa hiyo tunatoa huduma ya kuwasaidia wao kujua ni njia gani wapitie ili waweze kupata huduma wanayoitaka. Kikubwa ambacho sisi kimetufanya tuende katika medical tourism ni baada ya kuona kwamba kuna gap, kuna pengo fulani ambalo wateja walikuwa wana experience. Kikubwa ilikuwa ni swala la budget, hiyo ni ya kwanza. Lakini yani mteja alikuwa anaondoka nchini, ana haja ya kwenda kupata matibabu, anaondoka nchini, hajui anakwenda hospitali gani, hajui anaenda kukutana na mtaalamu ambaye ana utaalamu wa kiasi gani, lakini alikuwa hafahamu kiasi au bajeti ambayo roughly angeweza kwenda kutumia kule. Kwa hiyo matokeo yake ilikuwa mtu unaondoka na kiasi fulani cha fedha, alafu akifika katikati ya matibabu au anapomaliza matibabu anapata usumbufu wa kifedha. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni mteja anapohitaji huduma anawasiliana na sisi. Anapowasiliana na sisi, sisi tunakusanya zile ripoti zake ambazo ameshafanya so far. Tunawasiliana na watu wetu wa nje, wanawasiliana na madaktari bingwa, wanatusaidia ku establish kwamba huyu mtu ana roughly anaweza akawa anaumwa kitu fulani. Kwa hiyo kwa matatizo alionao au kwa tatizo alionalo, matibabu au njia ya kuweza kumtibia ni hii, aidha ni mionzi, aidha ni upasuaji. Kwa hiyo kwa aina ile maybe ya upasuaji tunakuwa tunafahamu kwamba operation ile inaweza ikawa ina gharama kiasi gani. Kwa hivi sisi tunamrudia mteja na of course tunakuwa tumeshamfanyia rough cost ya accommodation kule, ya usafiri, chakula. Kwa hiyo yeye anapokuja tunamwambia kwamba budget rough inaweza ikawa ni kiasi fulani. Kwa hiyo anapokuwa radhi sasa kuweza kubeba zile gharama, basi tunamsaidia kuratibu ile safari nzima ya kutoka hapa nchini. Kwa hiyo tunamsaidia kupata passport, tunamsaidia kupata medical visa, tunamsaidia kupata transport, tunamsaidia kupata accommodation pale anapofikia. Anapofika pale anapata pick up service kutoka kwenye airport anayofikia mpaka hotelini. Tunamsaidia kufanya booking ya hospitali kule madaktari, anapata mtu ambaye atakuwa anamsaidia pale hospitali anapofika, na hata anapomaliza matibabu kama anahitaji kwenda kufanya safari zingine za kitalii, sisi tunajaribu kumuunganisha, na anaporudi sisi tunalo jukumu la kumfanyia ufuatiliaji, kujua kwamba amemaliza matibabu au kuna matibabu mengine yanaendelea. Lakini kikubwa ni kuangalia ile progress, yale maendeleo yake baada ya matibabu, na kama anahitaji matibabu mengine basi tunaona.
Tunaendelea kuwasiliana na madaktari waliomtibu na kupanga safari nyingine, lakini wengine wanafika na dawa labda wanaishiwa zile dawa ambazo wamepata kule. Kwa hiyo sisi tunafanya ule utaratibu wa kupata zile dawa ambazo zimemwishia, ambazo alikuwa anatumia.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.